وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu lmaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi lmajid, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Suratul Baqara aya ya 9. Wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawaziadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanafiq, watu wenye sura mbili, ya kwamba watu hawa wanachokiongea mbele za Mtume na mbele za maswahaba wake ni kinyume na kile wanachokiamini. Lakini Mungu anasema watu hawa hawajui madhara ya vitendo na madhara ya mitazamo hii. Na Mungu yeye vile vile anawahadaa. Mungu anawahadaa vipi? Mungu anawahadaa kwa kuwapa umri mrefu, kwa kuwapa pumzi na nguvu za kuendelea katika hayo madhambi yao. Katika kuitafsiri aya hii at-tafsiru al-ijmali, leo naomba tuitafsiri katika jambo la saba. Na jambo hili baada ya kuziangalia aya hizi na kuiangalia aya hii inayouzungumza jambo la unafiki, naomba tumnakili mwenye tafsiri inayojulikana kwa jina la Al-Furqan fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'ani was-Sunnah, aliyoiandika mwanawachuoni mkubwa Sheikh Muhammad As-Sadiqi. Bwana huyu katika kutafsiri aya hii, tafsiri ya ujumla, anafikia mahala anasema, ananakili kutoka kwa Amirul Mu'minina Ali alayhi salam. Ali anasema ya kwamba annifaqu ala arba'i da'aim, unafiq una nguzo nne. Unafiki umejengwa kwenye nguzo nne. Hawa wanafiki ambao hapa wana sura hii na kule wana sura nyingine, Amirul Mu'minin Ali anasema unafiki una sura nne. Msingi wa kwanza au nguzo ya kwanza iliyojengewa unafiki ni alhawa, matamanio. Msingi wa pili ni alhuwaina, kupuuza. Yani kupuuza jambo la dini, mambo ya dini kuyafanya ni mambo mepesi. Nguzo ya tatu ni alhafidha. Alhafidha maana yake ni hasira, maana yake ni ukabila, maana yake ni kutokuwa muwazi, maana yake ni tahadhari. Na nguzo ya nne ni tamaa. Kwa hivyo ukiuangalia unafiki, Amirul Mu'minin Ali anasema nguzo zake ni hizi nne: ala alhawa walhuwaina walhafidhati wattamai. Haya mambo manne: matamanio, kupuuza dini, hasira na ukabila, tamaa. Alafu Ali anazungumza matamanio, anasema matamanio ala arba'i shu'ab, matamanio nayo yamejengwa juu ya nguzo nne. Nguzo nne ndio zinaweka matamanio. Nguzo ya kwanza ala albaghi waludwani washahwa watughyan. Matamanio misingi yake ni minne. Msingi wa kwanza ni kupituka mpaka. Ukimuona mtu ana tabia ya kuyatanguliza matamanio yake, basi ujue mtu huyo atakuwa anapituka mipaka katika mambo. Ukimuona mtu ana matamanio, jua ya kwamba mtu huyo atakuwa adui. Ukimuona mtu ana matamanio, ujue hisia za matamanio zitamtawala, atapituka mipaka katika mambo.
Ali anaendelea kusema, mtu yoyote mwenye kupetuka mpaka, kathurat ghawailuhu wa illatuhu, mtu huyo ajue matatizo na hatari zitamkabili. Na yoyote mwenye kupituka mpaka ajue moja ya changamoto atakayokumbana nayo, mtu huyo lam tu'man bawaiquhu wa lam yaslam qalbuhu, mtu huyo hana kheri na wewe na moyo wake hauko salama. Waman lam ya'zil nafsahu ani shahawati khada fil khabithat, na mtu ambaye hatopambana kuhakikisha anaishinda nafsi yake kwenye matamanio, nafsi inamwambia fanya hivi, anafanya, mtu huyo ajue tayari ameshajiingiza kwenye mambo machafu. Na yoyote mwenye kupituka mpaka, dhalla ala ghairi yaqinin wala hujjatan lah, yoyote mwenye kupituka mpaka ajue amepotea, na huyo hana kitu cha kumsimamia. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Asheikh As-Sadiqi Muhammad As-Sadiqi kwenye tafsiri yake ya Al-Furqan fi tafsiri al-Quran anaeleza misingi ya unafiq. Misingi hii inatokea wapi? Misingi minne: ala alhawa walhuwaina walhafidhati wattama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.